Kama hauna pesa na unataka uje kuwa na pesa nyingi maishani mwako, tumia ulimi wako kutamka maneno haya yenye nguvu ili kupata pesa na mafanikio ambayo unayahitaji katika maisha yako. Mtu yoyote ambaye atakuwa anatamka maneno haya asubuhi kabla hajaanza kufanya kitu chochote, atapata mafanikio makubwa maishani mwake na maombi yake au matamanio yake yote yatajibiwa. Ulimi wako una uwezo wa kuumba au kuua. Ulimi wako una uwezo wa kujenga au kubomoa. Ulimi wako huo huo una uwezo wa kubariki au kulaani. Kuwa makini sana na maneno yanayotoka katika kinywa chako. Ulimi wako unaweza kuamua maisha yako yajayo yawe vipi au maisha ya watoto wako yawe vipi. Kwa hiyo ulimi ni silaha kubwa sana katika maisha yetu ambayo watu wengi hawaijui. Leo nataka nikufundishe mbinu bora ya kutumia ulimi wako ili kutengeneza maisha unayoyataka. Na hakika kwa kutumia mbinu hii maisha yako yatabadilika. Wewe ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, amini kwamba uwezo unatoka ndani yako na si nje yako. Ndani mwako ndipo kuna kila kitu. Kwa hiyo unatakiwa uitumie hiyo nguvu inayotoka ndani mwako kutengeneza matamanio yako unayoyataka yatimie katika maisha yako. Naomba unisikilize sana katika video hii. Hii video sijaitengeneza tu ili mradi, bali ninataka uweze kutoka gizani uje katika mwanga. Tambua kwamba katika ulimwengu huu kumekuwa na hofu nyingi sana. Tumetengenezewa vikwazo vingi sana kwa kuamini kwamba sisi hatuwezi bila uwezo wa watu fulani au bila kuombewa na watu fulani, wakati kumbe uwezo au nguvu zote huwa zinatoka ndani yetu sisi wenyewe. Ni namna tu ya kujua tunaweza vipi kutumia nguvu zinazotoka ndani yetu. Kwa hiyo sikiliza video hii, na kama ulikuwa bado haujasubscribe katika channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Leo nimesema nataka nikufundishe maneno 7 yenye nguvu ambayo ukiyatamka kila siku yataweza kukuletea pesa na mafanikio ambayo unayahitaji katika maisha yako. Unaweza kuona kama ni kitu cha kitoto au ni kitu ambacho hakiingii akilini, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Twende pamoja katika video hii. Kitu unachotakiwa kufanya asubuhi unapoamka, kabla hujaenda kazini au kabla hujaanza kufanya majukumu yako ya kila siku. Kwanza utatakiwa kuandaa karatasi yako nyeupe pamoja na peni. Peni unayotakiwa kutumia ni ile yenye wino wa bluu, mweusi au ya kijani. Usitumie peni nyekundu. Kuwasha mishumaa maana yake tunafanya hili eneo liwe katika hali ya utakatifu, kwa maana ya kwamba mishumaa huwa inaondoa nguvu mbaya katika eneo lolote lile, lakini pia mishumaa huwa inainua vibrations zilizopo ndani mwako. Kwa hivyo basi, jambo lolote utakalolifanya hapa linakuwa na nguvu ya ziada. Baada ya kutengeneza mazingira yako kama hivi, jambo linalofuata ni kuandika. Haya maneno huanzi tu kuyatamka hivi hivi. Kitu cha kwanza unatakiwa kuyaandika katika karatasi. Nilifundisha kwamba kuna nguvu kubwa sana katika kuandika. Unapoandika unafanya lile jambo ambalo unaliandika, yani unaliweka katika maandishi, unaliweka katika uhai. Kuna nguvu huwa inaingia katika hayo maandishi na kuyafanya yawe hai na kukufuata katika maisha yako bila ya wewe mwenyewe kujua. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi huwa hawafahamu, lakini mimi ninakufumbua macho ambayo yalikuwa yamezibwa kwa muda mrefu. Kuna nguvu huwa inaingia pale unapoandika. Kwa hiyo basi, haya maneno 7 ni kama yafuatayo. Nisikilize kwa makini sana. Haya ni maneno ya ushindi. Haya ni maneno ambayo yatabadilisha maisha yako. Maneno hayo ni kama yafuatayo. Ninaamini ninazo pesa zote ninazohitaji. Neno la pili, ninajiamini kifedha. Neno la tatu, nina uwezo wa fedha. Neno la nne, ustawi wangu hauna kikomo. Neno la tano, ninatoa hofu yangu kuhusu pesa. Neno la sita, ninatengeneza utajiri kwa kukusudia. Na neno la saba ni mimi ni mtoaji mzuri kwa wahitaji nikiwa na pesa. Unaweza kuona jinsi ambavyo haya maneno yalivyo. Ni maneno ambayo yapo katika hali iliyopo au yapo katika hali ambayo inaonyesha kwamba hiki kitu tayari kimetokea au ndio kinatokea kwa sasa. Naam, na hicho ndicho ambacho kinafanya haya maneno yawe yenye nguvu. Kutumia maneno kama vile nataka au naomba hakuleti uhai katika hicho unachokitamka. Neno ambalo linaonyesha tayari hiki kitu kipo, hiyo ndio inayofanya neno lako liwe lenye uhai na lenye nguvu zaidi. Kumbuka kwamba unatakiwa kufanya jambo hili kabla hujaongea na mtu yeyote yule asubuhi. Unaweza kuona jinsi ambavyo nimeandika haya maneno 7 katika karatasi. Sasa basi, jambo linalofuata baada ya kuandika haya maneno kama hivi, unatakiwa kuyasoma kwa sauti. Hapa sasa ndipo tuna affirm au tunafanya uthibitisho ili ile nguvu ya ulimi ikatende kazi katika maisha yetu. Na wakati unatamka haya maneno, hakikisha mambo haya matatu yanatokea. Kitu cha kwanza ni hisia. Tamka ukiwa na hisia inayotoka ndani mwako. Na jambo la pili, hakikisha una imani. Amini kwamba haya unayotamka tayari yameshatokea katika maisha yako. Visualize kwamba hizo pesa unazozitaka tayari zipo. Visualize kama ni mafanikio katika maisha yako tayari yameshatokea katika maisha yako. Na jambo la tatu ni confidence. Jiamini. Wakati unatamka hayo maneno, amini kwamba hizo pesa unazozitaka tayari unazo au tayari umezishika mkononi mwako. Ondoa hofu yote, ondoa mashaka, wasiwasi wowote ule ambao ulikuwa umekutawala. Jiamini kwamba wewe sasa hivi tayari wewe ni tajiri, tayari wewe ni bilionea. Na wakati wa kufanya zoezi hili unaweza kuweka pesa zako pembeni kiasi chochote kile. Si lazima kama hizi pesa nilizoweka hapa mimi. Unaweza ukaweka hata shilingi 500, 1000, yoyote ile, ili kuitengenezea akili yako kwamba kile unachokitamka tayari kipo mbele yako. Sasa basi, ukishamaliza kutamka hizi sentensi 7, inatakiwa uchague sentensi moja ambayo maneno yake unataka yaishi zaidi katika maisha yako, yakae zaidi katika kichwa chako. Angalia kwa makini katika hizi sentensi 7. Kisha hiyo sentensi moja utakayoichagua utaitengenezea kanuni ya 369. Yes, usishtuke. Hii 369 ina maana kubwa sana katika maisha yako. Nitakuelezea vizuri hii kanuni jinsi inavyokuwa na jinsi ambavyo inafanya kazi katika maisha yako. Kwa mfano, hebu tuchukulie katika hizi sentensi 7, wewe ukachagua hii sentensi yenye maneno haya hapa, ninajiamini kifedha. Sio tunaelewana? Asubuhi utaitamka mara 3, mchana utaitamka mara 6 na usiku utaitamka mara 9. Hiyo ndiyo kanuni ya 369. Unaifanya hii sentensi au haya maneno yawe hai zaidi katika maisha yako. Yaani wewe unataka kuishi zaidi na haya maneno. Namba 3 ni namba ya bahati. Unatengeneza bahati ya hayo maneno kuja kutokea katika maisha yako au huko kazini unapokwenda. 6 inaleta utimilifu wa yale matamanio yako ambayo unahitaji yatokee katika maisha yako. Namba 9 ni namba ya ukamilisho. Unakamilisha maombi yako ambayo ulianza tangu asubuhi. Kwa hiyo utakuwa unaishi na hayo maneno ya hiyo sentensi moja tu kwa hii kanuni ya 369. Ukifuata kanuni hii utagundua kwamba kumbe miujiza si lazima uende kwa mtu fulani Au si lazima uende mahali fulani. Miujiza hata wewe unaweza kuifanya. Mtu yoyote yule akijiamini na akitambua nguvu zilizopo ndani mwake, ana uwezo wa kutenda miujiza. Kwa hiyo hii karatasi ukishaandika tu kwa mara ya kwanza, hakuna haja ya kuendelea kuwa unaandika kila siku kila siku. Utakuwa tu unasoma haya maneno kwa sauti kila asubuhi kabla ya kuanza kazi yoyote au mishemishe yoyote. Na unaweza kufanya zoezi hili hata katika ile siku ambayo umepokea mshahara wako. Unajua watu wengi sana huwa wanalalamika kwamba ana kazi nzuri, anapokea mshahara mzuri, lakini zile pesa anazozipokea hazifanyii mambo ya maana au haelewi zimeisha vipi. Yaani anashangaa tu ametumia tumia pesa zimeisha. Kwa hiyo unaweza kushika kiasi chako cha pesa baada ya kupokea mshahara, kisha ile asubuhi unapoamka, kabla hujafanya kitu chochote, chukua pesa zako zishikilie. Kwa mfano hizi mimi nimechukua ni 1000, ngoja tuhesabu tuone. Hizi ni 90,000, umeelewa? Tuchukulie sasa huu ndio mshahara wako, unaushika hivi, kisha unatamka haya maneno ambayo nimekutajia, hizi sentensi 7, unakuwa unazitamka kwa sauti huku umeshikilia huu mshahara wako. Utaanza kuona jinsi ambavyo mshahara wako unakuwa meaningful katika maisha yako. Mshahara wako utatumika katika mambo ya msingi. Mshahara wako utaanza kufanya mambo makubwa ambapo hapo zamani ulikuwa hujawahi kuwaza kama wewe kwa mshahara wako huu hapo unaweza kufanya mambo kama hayo hapo. Naam, hiyo ndio nguvu iliyopo katika ulimi wako. Hiyo ndio nguvu ya kutumia ulimi kujenga. Kama nilivyosema hapo awali, ulimi wako unaweza ukajenga au ukabomoa. Ulimi wako unaweza ukalaani au ukabariki. Acha kabisa kutumia ulimi wako kutamka maneno kama vile mshahara wenyewe mdogo hata hautoshi. Yaani nikipata tu mshahara wote unaishia kwenye madeni. Acha kabisa. Tamkia mshahara wako au kipato chako maneno haya yenye nguvu, na utaona jinsi ambavyo mambo yanabadilika katika maisha yako. Ipo nguvu kubwa sana katika haya maneno niliyokuandikia hapa. Na hii karatasi yenye haya maneno niliyoandika utatakiwa kutembea nayo popote unapoenda. Unaweza kuweka kwenye wallet yako au mfukoni mwako. Nakumbuka niliwahi kufundisha somo ambalo linaelezea vitu unavyotakiwa kuweka katika wallet yako. Na karatasi ambayo umejiandikia maneno mazuri ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo katika wallet yako. Kwa hiyo hii karatasi ni chaguo sahihi kabisa la kuweka katika wallet yako. Weka katika wallet yako pamoja na pesa zako nyingine ili kuhakikisha kwamba haya maneno yanaishi. Kila unapofungua wallet yako, ukiiona hii karatasi, unakumbuka ile nguvu iliyopo katika hiyo karatasi. Unakumbuka haya maneno yaliyoandikwa katika hii karatasi. Kwa hiyo haya maneno yatazidi kuishi katika maisha yako na itakuja kuwa hivyo katika maisha yako. Na hii karatasi hutakiwi kumuonesha mtu yeyote ule au kumshirikisha mtu yoyote ule. Hii karatasi inakuhusu wewe mwenyewe. Kwa wale ambao wameoa au wameolewa, unaweza ukamshirikisha mwenza wako, lakini usimwambie tu kijuujuu. Mwelezee kiundani ili na yeye aelewe kitu unachokifanya na akiheshimu. Ili pale unapotaka kufanya jambo hili asubuhi, aweze kukuachia nafasi na asiwe na dauti yoyote ile na wewe. Hili zoezi mtu yoyote yule anaruhusiwa, awe Mkristo, Muislamu au dini nyingine yoyote ile ya duniani. Jambo la msingi tu awe anaamini katika utendaji kazi wa nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu ni nguvu za asili ambazo zipo katika ulimwengu huu, zilikuwepo tangu dunia ilipokuwa inaumbwa. Kumbuka kwamba hata hii dunia tunayoishi pamoja na vitu vyake viliumbwa kwa kutumia neno, na iwe usiku na mchana, na kweli ikawa. Iwe majini na nchi kavu, na kweli ikawa. Kwa hiyo na wewe unaweza kutumia hizi nguvu za ulimwengu kuweza kufanya chochote kile na kikawa. Kikubwa tu ni kuwa na imani kwamba katika ulimwengu huu kuna nguvu ambayo tukiitumia inaweza kusababisha chochote kile na kikawa. Na huwa ninapokea maswali mengi sana, na swali mojawapo ni hili hapa. Je, hii sio Freemasons au sio uchawi? Jamani, hii sio Freemasons Sio uchawi na wala sio ushirikina, ni kuamini katika nguvu za asili za ulimwengu. Na pia watu huwa wananiuliza, je, pesa zitakuja kwa njia gani au kwa staili gani? Huwa ninafafanua sana kuhusiana na hili na nitaendelea kufafanua kila siku. Pesa hazianguki kutoka mawinguni au haziji katika njia ya kimiujiza, bali zitakuja katika njia halisia au katika vitu halisia. Kwa mfano, kama una biashara, utaanza kupata wateja wengi, biashara yako itazidi kukua katika namna ambayo wewe mwenyewe hukutegemea, au utaanza kupata ofa fulani kazini, utaanza kupata ongezeko fulani la pesa ambalo hukulitarajia. Na ongezeko hili huwa linakuwa ni la ghafla. Yaani ghafla tu utaanza kuona unakuwa maarufu, biashara yako inaanza kujulikana na watu, jina lako linakuwa, au kazini kwako ukashangaa ghafla tu umepandishwa cheo na mshahara umeongezeka, umekuwa mkubwa. Hiyo ndiyo nguvu ya ulimwengu inavyotoa majibu. Kwa hiyo hii karatasi yako utakuwa unatembea nayo popote pale unapoenda, na kumbuka yale maneno ambayo umeyachagua na kuyatengenezea kanuni ya 369. Ikifika mchana, fungua karatasi yako, soma kwa sauti, au unaweza ukatamka kimoyomoyo kama mazingira hayaruhusu. Pia usiku utatamka mara 9. Hiyo ni muhimu sana. Endelea kufanya zoezi hili kila siku, na kabla hujaanza kupata pesa au mafanikio yale ambayo unayataka, wewe mwenyewe utaona unaanza kubadilika. Yaani utaanza kubehave kama mtu mwenye mafanikio, a successful person. Utaanza kuona kuna nguvu fulani inaongezeka mwilini mwako. Utaanza kuona hata jinsi unavyowaza, mtazamo wako unabadilika. Na pia usishangae kupoteza marafiki au kupata marafiki wapya. Hiyo ni ishara mojawapo kwamba mafanikio yako yapo njiani kuja. Kwa hiyo usishangae kwa mabadiliko yoyote yale ambayo utaanza kuyaona katika maisha yako. Na kuna wengine unaweza kushangaa ameanza kufanya affirmations, yani ameanza kutamka haya maneno ya affirmations, halafu kesho yake akafukuzwa kazi. Sasa usianze kulaumu wala kunung'unika. Inawezekana kuna kazi nyingine nzuri zaidi inakuja, ambapo hiyo kazi sasa ndiyo itakayokufikisha katika yale malengo yako uliyojiwekea. Kwa hiyo chochote kile ambacho utaanza kukiona usiogope wala usinung'unike. Unajua ulimwengu huwa unafanya kazi katika namna ambayo sisi wenyewe hatujui. Kwa hiyo hii karatasi yako utahifadhi vizuri pamoja na pesa zako kama hivi, kisha utaweka katika wallet yako. Utatembea nayo mahali popote. Si lazima uweke kwenye wallet. Unaweza hata kuweka kwenye mfuko au kwenye mkoba wako au ukashika mkononi. Kwa wale ambao wanaamini na watafanya zoezi hili kwa imani, watapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama na wewe unaamini, andika neno amina hapo chini kwenye comment.